Mbegu jamani, kunjeni basi vijinsi. Mbona sioni mnanifuata? Tuweze tu, tuweze tu, tuweze tu. Kunja mwanangu. Na soksi sawa sawa, ingia tu. Bana, tukio lililoko hapa, tuko na timu nzima ya Shamba Tour, na hapa sasa hivi tunaenda kuwafundisha jinsi ya kung'oa mbegu. Twendeni wanangu, twendeni. Tembea ambapo hamna mpunga. Emmanuel, ye. Toa buti mwanangu, itang'ang'ania, njoo upashe. Sasa mwanangu, utawasimamiaje vijana wako wakati wa kung'oa mbegu? Twende wanangu, twende. Ndio tumesema tunakuja kujifunza sasa. Mkikaa kwenye tuta, yani mimi nitakuwa mwanafunzi tena. Sasa mwanangu, unapita huko ili isikanyagwe mbegu. Jamani, nani tumsaidie kung'oa mbegu? Kijana shwari? Uko poa? Haya. Tusaidie kung'oa wapi hapa? Haya. Jamani, njoo tusaidie kung'oa mbegu.
Asante sana. Tukatokaje wote kwenye runinga?
Mko poa?
Kwenye runinga wote tunaenda kutoka. Watangazaji na vitambi wataenda kutoka na vitambi.
Okay. Kwa hiyo sasa mnaona ung'oaji mbegu jamani, unashikia chini kabisa ya hicho kishina cha mbegu.
Yaani unashika chini kabisa.
Chini kabisa ili mbegu itoke hivi. Sawa jamani? Wengine anaweza akazunguluka hivi kwa kukazunguka kaka eneo. Hata hivyo pita hivi hadi kule. Muhimu usiache nyuma mbegu, alafu mkono, kwa hiyo ukizamisha kwenye maji unashika hapa kwenye kimchi kama hapa chini kabisa hicho kimchi, ili uweze kutoa na hiyo mizizi. Usije ukang'oa ukate hichi kidude chini. Si ndio? Atuweze tupita hivi, pita hivi mwanangu, anzisha hapo muziki. Alafu unaiosha, yani unaichukucha hivi, sio tutoke na mitope mingi. Utajikuta huo mfuko unaobebea mbegu umejaa tope, baadaye ujae mbegu. Mwanangu, kuosha unatikisa tu, wala una haja ya kuchukucha. Huo unasaidia wakati wa kubeba. Twende kazi, twende kazi, twende kazi jamani. Zunguluka mwanangu, zunguluka. Unashika chini. Unashika chini ya mchi. Ole dada ndio kubwa. Nyuma usiache mbegu. Kwa hiyo unavyong'oa nyuma pabaki peupe. Kuacha mbegu nyuma ni kuchezea mbegu. Yaani uto tudogo unatochomoa, unatuoshesha, unatutikisa kwenye hayo maji. Kwa hiyo ukiinua juu hivi mbegu yako inatoka safi. Simeona? Ukitikisa tope linabaki, mbegu inainuka iliyo tayari. Yes sir. Umeona ngoma hiyo mwanangu? Na jamani muelewe kwamba, mnanielewa wanangu? So unavyong'oa hivi maana yake uelewe kwamba una kipimo huko cha kwenda kupanda. Kwa hiyo huwezi kung'oa mdogo mdogo, utakesha. Kwa hiyo unaona walivyo na spidi. Kwa hiyo inabidi uadapt spidi wakati wa ung'oaji, lakini mbegu itoke ikiwa salama. Si ndio? Twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Sioni mikono inajaa mbegu wanangu. Jaza, yani ganja lijae, twende kazi. Sasa mwanangu, unaona hii?
Hivyo lazima itakusumbua kwenye kuosha. Unaishika hivi, unaona tayari inatoka bila maudongo hivi, kwa sababu unapoweka mikono inaenda chini, maana yake tayari yenyewe tu imeshafika usawa wa udongo, sio hivyo? Ukibebetusha bali udongo lingi, kuosha ni shughuli kubwa kuliko kung'oa tena. So shusha mkono wako hadi kwenye ncha ya hiyo mbegu, unachomoa kutoka hapo, utaona liudongo halijatoka lingi. Na unavyoinuka juu umeshaichekecha humo, kwa hiyo inatoka haina gutope. Twende kazi, twende kazi, nawasubiri wanangu. Mdogo mdogo tu bro, hivyo hivyo. Hapa kucha manane na rangi, biashara inaishia hapa. Wamama, si mmefurahi, mmesaidiwa kung'oa mbegu? Haya, twende kazi. Sasa wakati mkishalipwa msitusahau tuliosaidiana kung'oa. Unaona mwanangu, twende. Mkono mmoja tu unanyoa. Unaona hivi? Unaishikia huko chini, ukizamisha unaishikia usawa huu. Kwa hiyo vichache vichache, ukikamata mwingi utatoka na tope. Alafu unapoinua juu unatikisa hivi ili tope libaki huko huko chini. Shusha tena. Yes. Unaona hivyo? Ukishusha inakuwa rahisi kung'oa. Alafu ukiinua tu juu yenyewe tu inatoka hivi. Then unaichukucha hivi inatoka bila maudongo na iko salama kwa ajili ya kupanda. Ukishika juu itakatika, kwa hiyo ukienda kupanda utapanda ambayo haina mzizi, hautavuna. Unaona? Unairundika tu nyuma yako hapa, wamama watachukua. Yes. Bana, mmeona mwanangu, cheki lifungu hivi. Wanangu pale wamezama kitambo, sioni kufungu. Twende kazi, twende kazi wanangu. Sioni mamkono yanajaa. Mwanangu umetisha sana, unaona? Mbulungutu gwe. Fikiria wakati mwingine unaenda kwenye kung'oa mbegu, kundi kama hili tunapanda pamoja, kwa hiyo mbegu imebaki ya mwisho mwisho, ina maana jaruba lako hautalipwa kwa sababu litakuwa halijaisha. So lazima uchangamke kwenye kung'oa mbegu kwa spidi ili kukimbizana na kipimo ambacho unaenda kukifanyia kazi. Lakini ni lazima uhakikishe mbegu unayong'oa imetoka na mzizi, kwa sababu ukikata juu ni wewe utakayepata hasara, kwa sababu utakachoenda kupanda sio hata mpunga tena, umepanda majani. Haya. Mzee, uko sawa bro? Imehusika? Sijakuona. Twende, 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 twende. Nione dada hebu ng'oa.
Hayo hapo mengine.
Haujazifyeka? Yeah, that's good. Umeona mwanangu libulungutu hivyo umetisha dada. Haujazifyeka. Ipo safi. Ewa. Mmetisha sana wanangu. Kuna mtu mwingine aking'oa hivi mbegu unaenda nyuma unakuta vimekatwa katwa, vimekatika katika humu kiasi ambacho haifai tena hata kupandwa. Hivi ndio inatakiwa, yani mbegu inatoka hivyo. Lakini unaona hii matope mengi mno, hatutaki kwenda na matope shambani. So make sure haya yameosheka mpaka yametoka, na ili uoshe lazima uichomoe kidogo kidogo, unavuta gubulungutu gwingi. Kwa hiyo kwenye kuosha inabidi itoke, tunaona inakuwa simple. Sasa likiwa limzigo likubwa ukiweka kwenye mfuko, limfuko linakuwa lizito, limejaa tope baadaye ya mbegu. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Njoo nione. Yeah, super. Mwanangu. Yeah. Yeah, iko sawa. Yaani muhimu usione imekatika mbroni. Unaiegesha tu hivi, wapandaji wenyewe wanakuja kuichukua. Safi. Unaona hivi haina tope, haijakatika. Yeah, super.
Yaani hauwezi kuwa mkulima kama haujui procedure. Maanake utakapoajiri watu kuifanya hii kazi, wakilipua na wewe una habari, itakuwa haina maana. So lazima uzijue process. Wameng'oa, hawajakata mbegu. Yes. Hivi fresh. So inatosha hii, mmeshapata hii, mmeshaelewa hii. Turudi zetu kule kwenye gari. Jamani, si mmepata mbegu wanangu? Tunakuja kupanda, tunakuja kwenye kupanda sasa. Tunarudi jamani kwenye gari, tunaenda kwenye eneo wanalopanda kule. Let's go guys.
Ukiacha huwa haikati mbegu.
Hii. Sasa unajua ni kwenye hii kazi hapakosi walipuaji. Hivyo viwili vitatu hivyo muhimu kabisa.